Amina. Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waamini ujumbe wa saa inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea unabii ambao ulitoka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwamba kutakuwa na mvua kubwa sana na kwenye unabii huu Zanzibar ilitajwa, lakini pia Mungu mashuhuri Yesu alitoa unabii mwingine tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2025 kuhusu mvua kubwa ambazo zitanyesha kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mungu mashuhuri Yesu alitangulia kusema kabla hazijatokea au kabla haya hayajatokea. Na ikumbukwe kwamba TMA, mamlaka ya hali ya hewa, wao kabla hawajatoa taarifa zao tarehe 28 kuhusu mkoa wa Dar es Salaam na kuhusu Zanzibar, mwamba mashuhuri Yesu alitangulia kusema kuanzia tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na pia akarudia kutoa unabii mwingine tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2025. Kwa nini Mungu mashuhuri Yesu anayafanya haya? Anayafanya haya ili watu waweze kuchukua tahadhari na waweze kuyapata mahesabu ya mwamba mashuhuri Yesu Kristo, na Bwana awabariki.
15 ya mwezi wa tatu mwaka 2025 kutoka kwenye maskani wa maeneo ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Bwana asema hivi, naliona mafuriko makubwa yanatokea katika mji wa Dar es Salaam. Niliona watu wengi wanapoteza maisha katika mji wa Dar es Salaam kutokana na mafuriko makubwa ambayo yatatokea katika kipindi hiki cha masika katika mwaka huu wa 2025. Bwana akaniambia nipunguze madhara yatakayoendelea. Bwana asema hivi, madhara yaliyopangwa kuleta uharibifu mkubwa wa mali pamoja na maisha, Bwana asema hivi, yamepunguzwa katika mji wa Dar es Salaam. Yamepunguzwa, asema Bwana mashauri Yesu, yamepunguzwa katika mji wa Dar es Salaam. Lakini kumbukwe, niliwaambia kuna msukumo mkubwa wa upepo wa baharini ambao utaleta madhara makubwa kwenye maeneo yote ya kanda ya pwani. Melazwa wewe.
Amina.
Lakini niliona kwa namna ya kipekee, niliona pia katika nchi ya Kenya, niliona mvua kubwa ikinyesha na upepo mkali ulioleta madhara makubwa.
Amina.
Serikali ya Kenya na makanisa ya wokovu kutoka katika nchi ya Kenya ni makanisa ya kiroho waingie kwenye maombi kujiasa kutokana na hali hiyo ambayo niliona yataleta madhara makubwa katika nchi ya Kenya. Bwana wabariki. Leo tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2025.
Gari ya zama.